Tuna eneo letu ambalo tunalo hapa katika kijiji ambalo lenyewe tumelipangia mpango wa matumizi bora ya ardhi mnamo mwaka 2007. Kuna baadhi ya maeneo ya kilimo ambayo tumeyaweka huko ng'ambo, tuko kule kwa ajili ya maeneo ya kilimo. Lakini alibahatika kufika hapa mheshimiwa diwani na kutuambia kule ng'ambo tumevamia, kwa hiyo inatakiwa tuondoke ifikapo mwezi wa 6 tarehe 30. Pia baada ya hapo maelekezo hayo yakaja kushikiliwa tena na mkuu wa wilaya, akaingia hapa mwezi wa 3 vile nafikiri kama tarehe za mwishoni kati ya 25 hivi, na kuja kusisitiza hizo habari kwa ajili ya kuja kuendeleza kufanya zoezi la kusema kule ng'ambo watu wafanyaje, tuondoke. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 7 huu wakaingia kweli na timu zao, watu wa maliasili pamoja na watu wa pamoja na polisi kwa ajili ya kuja kuvunja nyumba zetu ambazo tulikuwa tunaishi.
Sisi kijiji chetu tunajua mpaka halisi upo Kitumbinkwela ambao mwaka 1974, lakini watano tuambie mpaka wanang'ania wao 2021, ambao mpaka huo wanajamii au kama kiongozi sijashirikishwa.
Siku ya kwanza walikuja wasema kesho tusiwakute. Kwa kuwa tulikuwa tuna mashamba, tukaomba kwamba mashamba tuvune, wakatukatalia. Ikabidi tukaondoka tu, chakula tukaacha, tembo wakala. Tulikuwa na shamba la mtama na shamba la viazi, tembo wameshakula. Sasa hivi hatuna hata sehemu ya kwenda hapa tulipo, mnapotuona hapa. Hizi nyumba tumepewa tu, tukaambiwa tujisimamie kwa mwezi mmoja ili tuangalie tunaenda wapi.
Unavyoona hali hii, na sio hapa tu peke yake, hata nyumbani pangu mimi ndio iko hivi hivi, na sio hivi tu, mpaka kwa babangu mzee Nasoro Said Mbyoko na hali kama hii. Kwa hiyo hali halisi kwa kweli tunachofanyiwa sio kizuri sana.
Ninachokishauri mimi, yani Rais wa Jamhuri wa Muungano atusaidie kadiri anavyoweza. Tunachotaka hapa ni sisi kwanza tupate haki yetu, kwa sababu tunaona tunanyanyaswa, haki ni yetu, alafu tunanyang'anywa haki yetu. Kwanza tunanyang'anywa pori letu bila sababu za msingi, alafu tumekuja kuteseka, vyakula vyetu vimeharibika, kwa hiyo chakula tunachokula hakuna.
Sasa kuna changamoto ya mipaka kati ya kijiji na hifadhi ya Ruvu. Walikuja mawaziri wa kisekta walikuwa wanane.
Ndio.